Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nazirejesha tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana siku ya leo tukiwa na nia na lengo la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kututatulia shida zetu. Wapo ambao wana shida za maradhi na wengine wana shida zinazofungamana na maisha, mali, biashara, ndoa na kadhalika. Yote haya yako ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyaondosha kupitia dua. Na ndiyo maana siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa, ya Rasulallah, aqaribu rabbuna fanunajiahu am ba'idu fanunadiahu? Ewe Mtume wa Allah, tujulishe, je, Mola wetu yuko karibu ili tunong'one naye au yuko mbali tumuite kwa kutumia kelele? Pale pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjibia suali hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, na watakapokuuliza au na wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie hakika mimi niko karibu, ninajibu maombi ya mwenye kuniomba pale tu anaponiomba. Falyastajibu li, basi wanatakiwa hao waja wangu waniitikie mimi, waliyu'minu bi, na waniamini. Miongoni mwa masharti ya kujibiwa dua, kwanza ni kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani ina mchango mkubwa kufanya dua yako ijibiwe. Imani. Kuna mtu mwingine anakuja hapa hali ya kuwa hana imani na hili analolifanya, hana imani. Yaani anakuja kwenye dua kama vile kujaribu, wacha na mimi nikajaribu, huenda matatizo yakaniondokea. Ukimjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jua kwamba Allah hana haja na wewe, hana habari na wewe.
Kwa hiyo kumbe, miongoni mwa yale mambo ambayo yanaweza kufanya dua yako ikajibiwa, kwanza ni kumuitikia Allah, lakini pia uwe na imani. Kumuitikia Allah kivipi? Katika yale aliyoyaamrisha utekeleze na ujiepushe na yale aliyoyakataza, kwa sababu wingi wa madhambi pia unazuia dua. Wingi wa madhambi unaleta mabadiliko katika maisha yako. Kama ulikuwa na maisha bora, basi utakuwa una maisha duni. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo mengine akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu haondoshi neema walizonazo watu mpaka wageuze yale yaliyo katika nafsi zao. Fala ya'ti taghayyir illa ba'da taghayyuri, hayaji mabadiliko isipokuwa baada ya kubadilika. Ukishabadilika ukawa muovu, basi hapo hapo dua zako hazijibiwi, na hata kama ulikuwa una neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha, basi anakunyang'anya neema hiyo. Kwa la kwanza ambalo linaweza likafanya dua yako ikajibiwa ni kumuitikia Allah kwa kufuata yale aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza, lakini pia uwe na imani. Kwa hiyo Mola wetu yuko karibu pamoja na sisi, anajibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anapomuomba. Kinachotakiwa ni kumuitikia Allah na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kujibu dua zetu. Tangu wiki iliyopita tumekuwa tukitangaziana dua kubwa ambayo tunataraji kuifanya mwishoni mwa mwezi wa 12, na hii ni dua ya kufunga mwaka. Tunauaga mwaka 2023 na tunaukaribisha mwaka 2024. Huwa kuna dua inayosomwa ambayo inaitwa dua ya mafundo 12. Na dua hii imeandaliwa kwa sababu mchawi anapokuroga hakuachi hivi hivi, isipokuwa anaufunga ule uchawi. Sasa umefanyika utafiti na uchunguzi, wachawi aghlabu huwa wanafunga mafundo 12. Kwa nini? Kwa sababu mwaka una miezi 12. Manuizi yako mja huyu ateseke katika kila mwezi wa mwaka mpaka unapomalizika mwaka. Na mambo haya huwa wanayafanya mara tu mwaka unapofikia mwisho, unapoagwa mwaka na kukaribishwa mwaka mwingine, basi huwa wanafanya kazi hii ya kuwaroga watu uchawi wa mafundo 12. Lakini si kuwaroga watu peke yake, bali hata wale waliorogwa. Ikiwa ulirogwa maradhi au ulirogwa nuksi, umefungwa, mwisho wa mwaka huwa wanafanya tajdidi, wana renew ule uchawi ili uwe ni endelevu, uendelee kutumikia matatizo. Yote haya huwa yanafanywa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo wanapo renew huwa wanakufunga tena mafundo 12. Lakini pia kwa wale ambao hawajarogwa huwa wanaingizwa kwenye orodha za wale watakaorogwa. Ikiwa wewe hujarogwa, basi unaingizwa katika orodha za wale waliorogwa. Mambo haya yanafanyika mwisho wa mwaka. Lakini kwa wale ambao walirogwa pia wanaongezewa mizigo. Mambo yote haya huwa yanafanyika mwisho wa mwaka. Na mwisho wa mwaka ndio kipindi ambacho wachawi huwa wanatoa kafara juu ya uchawi wao. Uchawi ili uendelee kuwa hai na uendelee kufanya kazi vizuri, huwa wanauchinjia, wanautolea kafara. Na inafahamika kafara za wachawi wakati mwingine huwa wanatoa hata damu za watu. Ndio utaona kila mwaka mchawi anaombwa kafara. Anaweza akamtoa mama yake au baba yake au mkewe au mwanaye, kulingana na namna ambavyo wamekubaliana katika chama chao.
Lakini pia wachawi hupata wakatoa kafara hata za wanyama. Wanaweza wakatolewa kafara wanyama hoa, lakini hata wale wanyama wasioliwa. Mambo haya aghlab yanafanyika mwisho wa mwaka, na ndio maana utaona mwisho wa mwaka ajali zinakuwa ni nyingi sana, accident, ajali nyingine za kutengenezwa, na hata vyombo vya usalama wanakuwa makini sana mwisho wa mwaka na kusimamia, kwa sababu pana matukio ya ajabu sana. Hii ni kwa sababu mwisho wa mwaka yanafanyika mambo mabaya. Wachawi ndio kipindi ambacho wanatoa kafara zao. Kwa hiyo huwa wanatengeneza matukio mbalimbali, matukio ya ajabu sana. Kwa hiyo wanawachuoni wakainamisha vichwa, wakaona, je, hakuna jambo bora ambalo nasi tutakuwa tukilifanya kila mwisho wa mwaka kwa ajili ya kupambana na mashakili haya? Na kwa sababu kanuni inasema likulli shay'in laha dhiddun, kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa wao wanautumia mwisho wa mwaka kuharibu mambo ya watu, lakini inawezekana kuutumia mwisho wa mwaka kutengeneza mambo yetu. Ndio maana wanawachuoni wakapata dua inayoitwa Ithna Ashara Uqadan, dua ya mafundo 12, ina milango 12 kama ambavyo mwaka una miezi 12. Na huu uchawi wa mafundo 12 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ndani ya Qur'an. Sio kwamba tunasema alimuradi kusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil 'uqadi wa min sharri hasidin idha hasada. Mwenyezi Mungu anasema, qul, sema ya Muhammad, waambie umati wako, a'udhu birabbil falaqi, ninajilinda kwa Mola wa subhi, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na kutokana na shari ya giza linapotanda, wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika vifundo, wa min sharri hasidin idha hasada, na kutokana na shari za hasidi anapofanya husuda. Mahallu shahidi, napo pakusudia mimi, wa min sharri nafathati fil uqad. Mwenyezi Mungu anatutaka tujilinde kutokana na ubaya, kutokana na uchawi wa wale wenye kupuliza katika mafundo. Kwa hiyo kuna sihiru nafithi, kuna uchawi wa kupuliza. Kuna sihirul uqadi, kuna uchawi wa mafundo. Kwa nini umeitwa uchawi wa kupuliza? Yaani mchawi anachukua vinasaba vyako, akishavipata vile vinasaba anachanganya na dawa za kichawi. Akishamaliza kuchanganya tayari anakuwa amekuroga wewe. Anachokifanya baada ya hapo ni kuroga na uchawi wenyewe, yaani anauroga ule uchawi. Maana akishachukua vinasaba vyako akachanganya na dawa za kichawi, tayari anakuwa amekuroga. Lakini sasa anachokifanya ni kuroga ule uchawi, anaufunga ule uchawi kwenye mafundo maalum. Kila anapofunga fundo moja, kuna maneno ambayo huwa anayatamka, kama siku zote ambavyo nimekuwa nikikuelezeni, tahtawi ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamebeba ukafiri, ni maneno ambayo yamebeba ushirikina. Kwa hiyo anatamka yale maneno kwa idadi maalum. Akishatamka yale maneno, kisha anaupuliza ule uchawi, na akishamaliza kuupuliza anafunga. Ndio maana ukaitwa ni uchawi wa mafundo, uchawi wa kupuliza. Anapuliza lile fundo, yaani akisha anapuliza ule uchawi kisha anaufunga. Sasa mara nyingi huwa wanafunga mafundo 12 kama ambavyo mwaka una miezi 12.
Sasa uchawi huu Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani, akasema wa min sharri naffathati fil uqadi, jilindeni kutokana na ubaya, kutokana na shari za wale wenye kupuliza katika mafundo. Yaani wanaporoga huwa wanapuliza, wanatemea mate, kisha wanafunga lile fundo. Kisha anaweka tena fundo la pili, anapuliza, anatemea mate, anafunga. Kwa hiyo anakwenda hivyo mpaka mafundo 12. Hivyo basi ikapatikanwa dua inayoitwa mafundo 12 kwa lengo la kubatilisha huo uchawi na kufungua hayo mafundo 12. Dua hii inasomwa mwisho wa mwaka. Kuna swali ambalo hupata wakauliza wengi. Sisi Waislamu tuna mwaka wetu wa Kiislamu. Kwa nini ikawa unatumika huu mwaka wa Januari, Februari na kuendelea? Kwa nini? Leo mtu akizaliwa hawezi kuhesabiwa kwa miaka ya Kiislamu. Atahesabiwa kwa miezi hii ya Januari, Februari na kuendelea. Na hata unapokwenda kupata mshahara wako, huwezi kusema mimi napata mshahara kwa tarehe za Kiislamu. Utapokea mshahara kwa hii Januari, Februari na kuendelea. Na hata huko mashuleni ndivyo ilivyo. Na hata wachawi wanapotaka kufanya mambo yao hufanya kwa tarehe hizi hizi. Kwa hiyo na sisi lazima tupite njia hizo hizo kwa ajili ya kupindua mambo yao. Kwa kuwa ni mwaka ambao unatumiwa na watu wabaya, na sisi tunapopambana nao lazima tupambane nao katika kipindi hicho hicho. Na huu ndio uchawi unaoitwa uchawi wa kuvizia. Na uchawi wa kuvizia ni uchawi mbaya kweli kweli. Uchawi wa kuvizia unakuwaje? Kuna mtu mwingine huwa anavizia mwezi unapokuwa umezama, wakati wa giza, yeye ndio anarusha kombora, na lazima ukukamate uchawi huo, uchawi wa kuvizia huo. Kuna mwingine anavizia mwezi ukishakuwa angani, anarusha kombora. Lakini kuna mwingine anavizia wakati wa upepo mkali, na hasa ule upepo wa kinyamkera ule unaojizungusha zungusha hivi, pale pale akishaupata ule ndio anarusha kombora. Lakini kuna mwingine anavizia mwezi unapokamatwa na jua au jua linapokamatwa na mwezi. Ni matukio ambayo ni nadra kupatikana haya. Sasa huwa wanavizia wachawi, wanakuwa makini sana. Kipindi ambacho mwezi umekamatwa na jua au jua limekamatwa na mwezi, anapiga pale pale. Lakini kuna wakati mwingine anavizia wakati ule bahari imechafuka, mawimbi, vyombo vyaenda mrama, yeye ndio anarusha kombora. Lakini pia wanatumia zile ilmu za kishirikina, bitului najmi, anavizia wakati nyota inachomoza, pale pale anarusha kombora lake. Huu unaitwa sihrul marsud, uchawi wa kuvizia. Atavizia pia mwaka unapomalizika, lakini pia mwaka unapoingia, mwezi unapoingia, mwezi unapomalizika, siku inapoingia, siku inapomalizika. Sasa mara nyingi wanavizia mwisho wa mwaka, mwaka unapomalizika, lakini pia mwaka unavyoingia. Kwa hiyo wataalamu wakafanya utafiti, ikaonekana kwamba tiba ya kuvizia nayo ni nzuri na ina majibu ya haraka mno. Kwa hiyo wakajalia kwamba kuna dua ya mafundo 12 ambayo sasa mtu anatibiwa kwa kuvizia wakati mwaka unamalizika, lakini pia mwaka unapofanya nini, unapoingia, tiba hiyo inafanyika. Nayo pia majibu yake huwa ni ya haraka mno, na mtu anaanza kuyaona mafanikio mara tu anapokamilisha ile tiba. Ndio maana tukaleta dua mwishoni mwa mwezi wa 12 inayoitwa mafundo 12. Nini unachotakiwa kujiandaa nacho? Unachotakiwa kujiandaa nacho ni kitambaa mita 1 cheupe. Lakini pia tutaugawa mchanga hapa ambao umetoka kwenye mihrabu 360. 360 ni idadi ya mwaka mzima. Kwenye kila mihrabu tumepata mchanga ambapo tutaugawa. Unatakiwa ule mchanga uwe nao siku hiyo ya dua. Kwa hiyo uwe na mita 1 ya kitambaa cheupe, lakini pia uwe na mchanga huo.
Ile mita moja ya kitambaa cheupe utakata kamba, ambayo hiyo kamba ndio itakayotumika kufunga yale mafundo 12, kwa nia kwamba ninaufunga uadui ambao umedumu kwangu mwaka 2023 na miaka iliyopita, ninaufunga usiendelee tena mwaka 2024. Nataka mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nafunga uadui ambao umetawala kwenye mlango wangu wa afya au kwenye mlango wangu wa mali au biashara au kazi. Utataja yale mambo ambayo unataka we kuzuia na kufunga ule uadui. Lakini kamba hiyo hiyo itakuja kutumika kuifungua tena kwa nia ya kusema ninayafungua mafanikio ya mwaka 2024. Nifanikiwe kwenye mali, nifanikiwe kwenye biashara, nifanikiwe kwenye ndoa, nifanikiwe kwenye afya. Kwa hiyo lazima ile kamba iwepo ambayo utakuwa umekata kwenye ile mita moja ya hicho kitambaa cheupe. Kile kitambaa kinachobaki ndio utakuwa ni msala wako wewe wa kukalia. Sasa pale dua itakapokuwa inasomwa, ukimalizika mlango wa kwanza, tutakupa nafasi ya kunuia na kufunga fundo la kwanza. Utakachokifanya wewe, utafunga lile fundo la kwanza kwa manuizi. Ninaufunga uadui wa mwaka 2023, usiendelee mwaka 2024. Nafunga uadui katika mali, katika afya, katika biashara na kadhalika. Kisha utatemea mate kidole chako cha shahada, utakitemea mate. Kisha kile kidole utapeleka kwenye ule mchanga, utagandamiza kwa nguvu. Kisha utanyanyua kile kidole, kitakuwa na mchanga ambao umeshikamana kwenye yale mate. Kisha utapaka lile fundo ulilofunga lile la kwanza, huku ukisema maneno haya: Bismillahi turbatu ardina biriqat ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa mmoja wetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Unapaka lile fundo la kwanza huku ukisema maneno haya. Mara nyingi huwa tunatamkishana haya maneno kwa sababu wengi huwa ni vigumu kuyakariri hata kama utampa karatasi. Na haya maneno aliyatumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatibu wenye matatizo na hata walioumwa na nyoka. Alitumia maneno haya Mtume. Anatemea mate kisha anagandamiza kwenye mchanga, alafu anafuta lile eneo ambalo limedhurika. Anasema bismillahi turbatu ardina biriqat ba'duna yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa mmoja wetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Na si lazima itumike kwa wewe wenye maradhi, hata ukiwa na nuksi, ukiwa na mabalaa, ukiwa na gundu, ukiwa na miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, hii inasaidia sana. Kwa hiyo ikimaliza tutasoma mlango wa pili, tukifika mwisho tutakwambia funga fundo la pili, utafunga kwa manuizi. Ukishamaliza kufunga utatemea mate kidole, utagandamiza kwenye mchanga, utanyanyua, utapaka huku unasema turbatu ardhina biriqat ba'duna yushfa saqimuna biidhni rabbina. Kwa hiyo tutakwenda vile mpaka milango 12 itakapomalizika. Ikishamalizika milango 12 itasomwa dua tena kwa mara nyingine. Sasa ile dua itakapokuwa inasomwa kwa mara nyingine itakuwa ni ya kufungua yale mafundo yale. Ukimalizika mlango wa kwanza utafungua kwa kusema sifungui kamba, bali ninafungua matatizo yote, ninafungua vifundo vyote vya kichawi ambavyo vimetawala kwenye mali, kwenye afya, kwenye ndoa na kadhalika. Na ninahitaji mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwenye kila mlango mpaka yale mafundo 12 yatakapofunguliwa. Kitabakia kamba ambayo ilifungwa na ikafunguliwa. Utarejea nyumbani ukiwa na vitu vinne. Hakikisha unapata vitu vinne siku hiyo.
Kitu cha kwanza utarudi na ile nguo yako nyeupe hiyo, kitambaa chako cheupe, lakini na kamba yako utarudi nayo, na ule mchanga kwa sababu utakuwa umebakia pale, utarudi nao. Lakini pia lazima upate dawa ya mafundo 12. Kuna dawa ambayo ndani yake kumeingia miti 12. Yote ile ni miti ya Kiarabu ambayo inatumika kubatilisha uchawi, kuondosha hasadi na vijicho, kufungua mafundo ya kichawi. Hivi vitu vinne unakwenda navyo nyumbani. Kama dua imefanyika tarehe 27 mwezi wa 12, itabidi ungojee mpaka tarehe 30. Kwa sababu mara nyingi dua huwa inatangulia kabla ya mwisho wa mwaka. Kwa hiyo utangojea mpaka tarehe 30. Ule usiku ule saa 5:55 andaa maji yako yanayotosha kuoga mwili mzima. Kisha weka ile dawa ya mafundo 12 humo. Chukua na ule mchanga uliotolewa kwenye mihrabu 360 weka humo. Kisha baada ya hapo sasa unaanza kunuia. Saa 5:55. Hii ni saa 6 kasoro dakika 5. Ee Mwenyezi Mungu, ninaufunga uadui uliodumu kwangu mimi mwaka 2023 usiendelee tena mwaka 2024. Nataka ukomee hapa. Matatizo ya mwaka 2023 nayaambia bye bye, lakini nakaribisha mafanikio ya mwaka 2024. Ee Mwenyezi Mungu, naufungua mwaka kwa mafanikio katika afya, katika biashara, katika ndoa, katika kazi, utataja hivyo mpaka pale itakapotimia saa 6 kamili. Watu nje wanapiga kelele huko, wanapiga madebe, wanawasha mataili, wanaripua baruti. Wewe unatengeneza mambo yako. Watu wengi wanaghafilika kipindi hicho. Yeye anafurahia tu kuingia mwaka, kumbe tayari amekwisha ingizwa kwenye orodha za wale waliorogwa. Tayari kishabebeshwa mizigo. Wakati mwingine tayari imefanyika tajididi, wamerenew ule uchawi ili aendelee kutumikia matatizo. Yeye anashangilia, maskini ya Mungu, hajui wakati huo ndio wakati muhimu wa kufanya tiba ya kuvizia kwa ajili ya kuondosha matatizo haya. Kwa hiyo utakoga pale, na baada ya kuoga utajifuta na kile kitambaa cheupe kilichobaki. Kisha unaweza sasa na wewe ukatoka nje ukasherehekea pamoja na wenzio, au unaweza ukalala. Hii ni dua muhimu sana kuliko unavyofikiria, na watu wengi sana tunapomaliza tu dua hii huwa wanashukuru. Mafanikio huwa wanayaona haraka sana. Ni dua ambayo ni bure, hakutokuwa na gharama. Gharama yako wewe utakuja kuchangia kwenye ile dawa ya mafundo 12 tu. Tumeanza kuitangaza mapema ili mpeane habari mapema, mwitikio uwe mzuri. Baada ya kuyasema hayo, hiki ni kituo cha tiba. Lazima siku zinazohusika kwa tiba lazima tutoe dawa. Leo nimekuandalieni dawa hii inayoitwa Supernatural Shoe Polish. Dawa hii ni kwa ajili ya kuongeza nguvu ya tendo la ndoa, inaimarisha mishipa ya kiungo cha tendo la ndoa, lakini pia inakuchelewesha kufika huko kunakokusudiwa, inakupa hamu ya kurejea tendo kwa mara nyingine, inatibu ngiri ya juu na ngiri ya chini, inarekebisha mmeng'enyo wa chakula, yani inatengeneza digestion system kwa wale ambao hawapati choo vizuri. Hii inatengeneza, mtu asije akasema haya wanaume tu, hapana. Lakini pia inaondoa gesi tumboni. Kuna watu wengine matumbo yao yana gesi kuunguruma sana. Lakini pia inatibu yale magonjwa nyemelezi. Mnayajua magonjwa nyemelezi? Pressure, kisukari, hayo ni magonjwa nyemelezi. Inayayusha uvimbe ndani ya tumbo, tumbo la kawaida na kizazi. Lakini pia inatibu uzazi na inatoa sumu mwilini.
Inatoa sumu mwilini, tena sumu zile za kawaida na zisizokuwa za kawaida, za kibiolojia na zile zisizokuwa za kibiolojia. Mpaka hata wale wenye uric acid, sumu zimejaa mwilini, sasa hata akitumia dawa zifanya kazi, inasaidia sana. Hii hapa leo nitaitoa karibia na bure. Lakini pia kuna hii dawa inaitwa Ibtali Sihiri. Hii dawa nishawahi kuitoa, ni dawa ya kubatilisha uchawi, inatapisha hii. Ni vizuri unainywa mapema ili ukitapika vile unavyovitoa upate kuviona. Siku hizi wachawi wamegeuza matumbo ya watu kuwa ndio kabati za kuhifadhia ule uchawi wao. Usidhani uchawi lazima uhifadhiwe ndani tu, wakati mwingine uchawi unahifadhiwa katika mwili wako. Ukiitumia dawa hii kwanza huwa unafumkwa sana na jasho, dalili kwamba uchawi pia unatoka kwa njia ya jasho. Lakini unaweza ukatapika, unaweza ukaharisha dawa hii. Hizi dawa leo mimi ninazitoa kwa bei karibia na bure tu. Pisi mbili hizi ukilipa shilingi 5,000 unapatiwa, na ziko dawa 10 tu hapa, ziko dawa 10 tu, shilingi 5,000 unapatiwa dawa zote mbili hizi. Ndio uzuri wa kituo hiki, unapata matibabu nafuu kabisa, lakini yanakwenda kukusaidia wewe mwenyewe. Utajiona mwili unabadilika ukitumia dawa hii, kisha ukatumia na dawa hii, utaona mwili wako unabadilika kabisa, unapata nguvu, unapata nuru, kwa sababu wakati mwingine uchawi huwa unaleta giza. Ukimtazama mtu alorogwa unaona kabisa fi wajihihi masdulatan, adhulmatu masdulatan fi wajihi, kiza kimetanda katika uso wake, kumbe kwa sababu ya mizigo mizito aliyobebeshwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuipata hii Ibtali Sihiri kwa ajili ya kubatilisha uchawi, lakini pia unapata hii kwa ajili ya kutoa sumu mwilini, kubatilisha uchawi, kusafisha mirija, kuondosha uvimbe, kutengeneza mmeng'enyo wa chakula, kutoa sumu katika mwili. Kwa hiyo inshallah nikukaribisheni, ziko pisi 10 tu kwa wale ambao wanahitaji waje wachukue hapa. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.